Wengi wetu tunaofahamu ubora wa Kennedy Musonda, lakini pia tunaofahamu vizuri ubora wa Fiston Kalala Mayele. Baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuuzwa kuelekea katika klabu ya Pyramids, uongozi wa klabu Dar es Salaam Young Africans hupo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa striker mpya mrithi wa Fiston Kalala Mayele. Lakini Kennedy Musonda ameweza kuibua mapya kwa sababu anahitaji kuwa yeye ndiyo mrithi wa Fiston Kalala Mayele. Wengi wetu tunafahamu ya kwamba Musonda alikuwa akitumika kama winga, lakini pia kuna wakati alikuwa akitumika kama kiungo mshambuliaji, na Kennedy Musonda yeye mwenyewe ameweza kueleza ya kwamba huwa anafurahi kucheza namba yoyote ile, lakini miongoni mwa namba ambayo anapenda kuicheza ni namba 9 na huwa anakuwa comfortable sana. Haya ni baadhi ya maneno ambayo amesema Kennedy Musonda. Mimi siwezi kukataa uamuzi wa kocha, atakapotaka nicheze nitacheza tu kama ambavyo nimekuwa nikifanya sasa, lakini kwangu binafsi napenda kutumika kama namba 9, kwa maana kwamba yeye mwenyewe anapenda kucheza namba 9, ndio kitu ambacho anakipenda, lakini kocha akiamua kumchezesha nafasi yoyote ambayo anahitaji atacheza kama ambavyo alivyokuwa anachezeshwa na kocha Nasreddine Nabi. Ikumbukwe tu kwamba Musonda alipoweza kucheza kama namba 9 katika mchezo wa klabu Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam kombe la FA, Musonda aliweza kufunga bao ambalo lilifanya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuwa mabingwa wa kombe la FA. Hivyo basi Musonda ni kama ameweza kumwambia Gamondi nafasi ambayo anapenda kucheza na anafurahi akiwa kiwanjani kuicheza. Unaweza ukaniandikia hapo mtazamo wako katika sehemu ya comment. Unaujua ubora wa Fiston Kalala Mayele, lakini pia unaujua ubora wa Kennedy Musonda. Je, unamuona Musonda anaweza kucheza vizuri nafasi ya Fiston Kalala Mayele ama la? Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.